Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tuzungumzie kuhusu misimu. Misimu ni maneno yanayotumiwa kimafumbo na kikundi fulani cha watu kwenye jamii na katika kipindi maalum cha wakati. Misimu hutokana na mazingira au muhula fulani. Maana ya maneno katika lugha ya misimu hayafahamiki kwa watu walio kando ya kundi ambalo linatumia misimu hiyo. Kwa hivyo inatenga wasio katika kundi hilo. Baadhi ya misimu huja na kuondoka, ilhali mingine hudumishwa na kuwa sehemu ya lugha inayokubalika na jamii. Yaani tuna maana kuwa baada ya muda misimu hufa na kupotea, lakini kuna ile huvuka mipaka ya matumizi ya kundi lililoizua na kuenea katika jamii na ikakubalika na jamii na kuwa sehemu ya lugha. Misimu pia huitwa simo, na mifano ya misimu ni kama vile toa chai. Yaani chai hapa kuna maana ya rushwa, kwa hivyo unaambiwa hapa toa rushwa. Kuna msimu kama ingia mitini, ni kukosa kuwasiliana, hasa kukosa mawasiliano. Kuna msimu kama chanuka. Chanuka ni erevuka, yaani ni kumuhimiza mtu aelewe hali au jambo fulani. Zaidi kuna misimu kama pandisha presha, kiboko yao, kaa ngumu, soma lebo, achwa kwenye mataa. Na kuna ile ambayo ilitumika sana ilikuwa inaitwa toa kitu kidogo, yani TKK. Tuingie katika sifa za misimu. Kwanza, misimu huhusisha watu wa rika moja. Pili, hulenga kuficha siri kwa watu wengine. Ndio maana tunasema kuwa maana ya maneno katika misimu inaeleweka tu na watu wa kundi linalotumia misimu hiyo. Tatu, misimu hutumiwa kuondoa aibu au uchungu fulani. Hutumiwa ili mtu ajinasibishe na kundi hilo maalum, yaani kujionyesha kama amejihusisha au ni mmoja wa kundi hilo. Pia misimu huweza kuhusisha matumizi ya lugha zaidi ya moja. Kumbuka kuwa misimu haizingatii sarufi ya lugha, yaani haizingatii zile kaida za lugha. Saba, hujikita katika mazingira mahususi. Ndio maana tukasema walikuwa hutokana na mazingira yenyewe, ndio maana tunasema inajikita, yaani iko pale ndani ya mazingira. Na sifa ya mwisho ni kuwa misimu huzuka na kutoweka baada ya muda, ilhali mingine hudumishwa na kuwa sehemu ya lugha, yaani inakubalika katika matumizi ya lugha katika jamii. Dhima ya misimu. Kwa hivyo kuna majukumu mbalimbali ya misimu. Kwanza, misimu huweza kutambulisha kikundi fulani cha watu katika jamii. Hii ni kwa sababu misimu huzuka katika kikundi fulani. Pili, watu katika jamii wanapoitumia misimu huendeleza ushirikiano na kuaminiana. Misimu huondoa urasmi katika mazungumzo na kudumisha uhusiano wa kirafiki. Na tunasema hivyo kwa sababu baadhi ya misimu hata utapata kuwa haizingatii sarufi ya lugha. Nne, ni njia moja inayotumika kupanua na kukuza msamiati na istilahi katika lugha. Utapata kuwa watu husema kuwa baadhi ya nahau, methali na istilahi zinazotumika sasa zilianza kama misimu. Tano, misimu huficha siri za watu wanazozitumia. Hii ni kwa sababu mwanzo wa misimu huwa ni kikundi cha watu kutaka kuwasiliana kwa kuficha siri zao. Na mwisho, misimu huficha ukali wa kile kinachowasilishwa. Kwa mfano, msimu macho ya taifa yamefumbwa ulificha ukali wa kusema rais wa taifa amekufa. Tafadhali niandikie maoni pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.